Bwana Nandy na Billnass penzi kwa sasa lavunjika baada ya Nandy kumfumania Billnass akiongea na mwanamke kwenye simu na Nandy kuamua kurudisha mahali ya Billnass. Kiukweli inasikitisha sana. Nandy haelezea kuwa ameumizwa na kitu kama hicho, ameumia sana baada ya kumfumania Billnass akiongea na mwanamke mwingine, ikiwa kwa sasa wao wapo kwenye uchumba na kashatolewa mahali na jambo la ndoa ilikuwa linakaribia lipo karibuni. Nandy haongea kwa uchungu, kwa machozi yakimtoka. Kwa nini Billnass amemfanyia kama hivyo? Kwa nini Billnass, kama Billnass angekuwa hampendi, hamuhitaji, kwa nini ameenda kutoa mahali kwao? Kwa nini alitaka kufunga naye ndoa ikiwa kwamba hana mwanamke mwingine anampenda na anawasiliana naye? Kikweli inasikitisha sana. Nandy ameongea kwa uchungu, akisisitiza akiwa sina wadada kwamba usikurupuke kwenye swala la ndoa. Kabla mtu hujaolewa inabidi umchunguze kwanza mwanaume wako, umchunguze vizuri kwa makini sana mpenzi wako, mchunguze kwa makini sana mtu ambaye upo naye kimahusiano, kwa sababu wanaume ni hawaaminiki. Ona yeye alichomkuta, ametolewa mahali lakini bado mwanaume kumbe hana mwanamke mwingine anawasiliana naye. Kiukweli imemuuma sana, ameshindwa kuvumilia, amevua pete ya uchumba, amerudisha mahali ya Billnass na ameamua kwa sasa hamtaki tena Billnass na hataki tena kwa sasa kusikia swala la ndoa. Kwanza amechoamua kwa sasa, amesema kwamba atafocus kwenye swala la mziki, atafute maisha yake, kama ndo atafikiria baadaye na si sasa, kwa sababu Billnass ameshamharibia mawazo yake, ameshamharibia kila kitu katika akili yake. Kwa sasa moyo unamuuma, ana amani, ana raha, haoni hata maana ya mapenzi ni nini, haoni hata mahusiano ni nini, kwa sababu alikuwa anampenda sana Billnass, alimwamini kwa asilimia zote, aliamini kwamba yeye atakuja kuwa mume wake, alimvumilia kwenye shida na raha, wametokea mbali, mahusiano yao yamepitia changamoto nyingi, amepitia misukosuko mingi. Kwa nini leo Billnass anakuja anaharibu kwa wakati wa mwisho, wakati wa kwenda kufanya furaha, wakati wa kwenda kutimiza kitu ambacho Mwenyezi Mungu ndo anakipenda, wakati wa kwenda kutengeneza familia yao sasa ili Mungu hawabariki, ikiwezekana wapate kabisa na watoto. Billnass anakuja anaharibu. Kiukweli Nandy aelezea kwa uchungu, amelia na amesema ameumia sana, ameumia sana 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 sana, na kwa sasa hahitaji tena mahusiano. Kwa hiyo amesema kwamba na hata hawa watu ambao wanamfuata na kumwomba msamaha, kumbembelezea Billnass kwamba Nandy hamsamehe Billnass, amesema hataki kabisa, na wasiendelee kumfuatilia, wasiendelee kumfuata Nandy na kumuomba kwamba harudiane na Billnass, hamsamehe Billnass, hataki, kwa sababu atakuja hawajibu vibaya, ili waje wamuone ni jeuri, ili wamuone kwamba hana nidhamu, ana adabu. Kwa hiyo amewaomba wale ambao wanaomfuata na kumbembeleza kwamba harudiani na Billnass, hataki hicho kitu, hataki kusikia, hataki kabisa. Kwa sasa yeye ana focus kwenye mziki, ana focus kukaa na kutunga nyimbo zake, ana focus na biashara zake, ana focus na maisha yake na familia yake. Kwenye swala la ndoa yeye kashatoka na hayupo tena. Kwa hiyo amesema na kumwambia Billnass asije akamfikiria tena Nandy, asije akategemea katika maisha yake kwamba watarudiana tena, watafikia hatua tena tena kuwa wachumba na mpaka kufikia hatua tena kumtolea mahali na kufunga naye ndoa. Hawezi muamini tena Billnass na hamtaki tena kuanzia sasa. Amesema Nandy maneno hayo huku akiwa analia, anahuzunika, anaumia, na huku akiendelea kuambia wadada, jamani wadada wenzangu, wasichana wenzangu, mabinti wenzangu, wanawake wenzangu, muwe makini jamani na hao wanaume ambao tunaingia kwenye mahusiano yetu. Jamani kwanza hawa, na akasema upande hasa upande wa wasanii kwamba wawe makini sana, tofauti na watu ambao tofauti na kidogo wa mtaani. Wasanii kama yeye ona iliyomkuta mwanaume ambaye ni star, mwanaume ambaye ana trend sana, mwanaume ambaye anajulikana sana, ni changamoto sana kuwa naye kimahusiano. Yeye ameshajifunza hivyo. Kwa hiyo amesema hata kama ataingia tena kwenye mahusiano mengine, hataki tena mwanaume msanii, hataki tena mwanaume msanii. Atakubali kuingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye wa kawaida, aidha mfanyabiashara au mfanyakazi, lakini si msanii, yani hahusiki na masuala ya sanaa. Wanaume wasanii kwa sasa hivi hataki tena. Kwa hiyo amewasihi na wadada wenzie, wasanii wenzie wa kike, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wote ambao kiujumla wa upande wa jinsia ya kike, amewasihi sana wawe makini asije yakawakuta kama alivyomkuta yeye. Kama unajiona tu una mwanaume mwingine ambaye tofauti na msanii, ni heri ukawa naye huyo.
Na hata kama ikatokea jambo lolote ambalo hakufanyia baya, inakuwa ni ngumu sana kusikika mtandaoni, kusemwa semwa, kwa sababu kwa sasa hivi anasemwa, anaongelewa vibaya, alikuwa anajishaua, analinga, sijui watu wanasema alikuwa anajiona kitu ambacho yeye kwake kilikuwa hakipo. Yeye alikuwa na fly tu kama mtu mwingine. Hakuna mtu ambaye asiyefurahia ndoa, hakuna mtu ambaye asiyependa ndoa. Ndoa ni jambo la heri, ndoa ni jambo zuri. Ndoa kila msichana au mwanamke au binti yoyote akipata bahati ya kuolewa, bahati ya kutolewa mahali, lazima atajishaua, lazima atalinga, lazima atafurahi, lazima atakuwa na tofauti na siku zote. Kwa hiyo ni hicho kitu ambacho hata kilimtokea. Kwa hiyo watu wasimseme, kwa sababu kama hii shida iliyotokea sasa hivi Billnass kuongea na mwanamke mwingine na yeye kupata hizo voice, kumfumania, kiukweli awaomba watu wasimseme vibaya, kwa sababu anazidi kuumia, wanamfanya anazidi kujuta kwa nini alikuwa na Billnass muda wote. Angawa ilikuwa kuna wanaume wengi walikuwa wanataka kumuoa muda mrefu, ingawa ilikuwa kuna wanaume wengi walikuwa wanampenda kwa dhati, lakini aliwakataa kwa sababu ya Billnass. Afu leo hii Billnass anamfanyia kitu kama hichi. Kwa hiyo hayo ndio maneno ya Nandy akiongea kwa uchungu, huku akilalamika na kuwasihi dada, wasichana, wa mama, mabinti ambao kuna mahusiano, ambao bado hawajaolewa, wanataka kuolewa, usikurupuke kabla mwanaume hujamchunguza vizuri, na hata kama umemchunguza mwanaume anakaribia anataka kuoa, bado endelea kumchunguza, usijilizishe kwa sababu kashatoa mahali, kwa sababu wanaume ni watu ambao ni watu tofauti sana, tofauti na sisi wanawake. Sisi wanawake huwa ni watu ambao tunalizika kwa haraka, tofauti na wanaume. Hii hapa ni Trend TZ. Usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Bye bye.